Mimba ya msukule.
Dada,
Be.
mimi nimekuja, niko na wazo.
Ehe. Haya.
Nimekaa, nimetafakari, nimefikiri, ila kuhusu mpango Zuena.
Mm. Mm.
Nikisema niendelee kubaki hapa nyumbani, vishawishi ni vingi.
Ehe.
Kwa nilichokifanya mimi, nimekaa rafiki yangu Kigumi, jirani yangu pale mtaani.
Ndiyo.
Yule jirani yangu mke wake yule anafanya ushonaji. Ni fundi mzuri tu. Sasa nikamuomba katika hili, atakapoanza kazi yake pale, basi na huyo mpango ashiriki pale, ili mradi ajifunza funza pale.
Mm. Mm.
Tukishaona kwamba mwelekeo wake mzuri, na sisi tunajichanga changa tumpeleke zaidi mbele. Sasa nilikuwa wazee vijiji, dadangu, nikushirikishe, afu nione wewe unalipokea vipi, tulifanyie kazi ndio uje huu.
Sawa. Mimi nimekusikia kaka, nimelipokea hilo swala.
Ndio.
Nashukuru. Unaniona dada yako sasa hivi mimi kichwa chote kimepata changamoto, hata nywele hii nashindwa kusuka.
Naziona dada zenyewe kama mpunga wa ndutu.
Ndio kwa shoti tuliopata kwa Zuena.
Mzee Mudi, ujaji wangu uliokuja, yale mazungumzo tulikuwa tumezungumza pale dukani, huu ndio nimekuja.
Naam. Mm. Mm. Ndio.
Kwa asante.
Karibu.
Katika ujaji wangu yale tuliokuwa tumeongea mimi bado nafanyia kazi kichwani.
Mm.
Kwa hiyo ndo nimekuja kwako, wala usiniogope, mimi mzee mwenzio na mkubwa, na wewe nimekujua toka mwanzo kwa kijana mpaka dakika sasa hivi naona hapana, ujanja huo na mimi nautaka.
Ndio. Au kwa sababu umenidai siku nyingi, siwezi kufanya mambo.
Mm.
Kwanza uone kama utaweza, uweze, sio uweze.
Mm. Mm. Mm.
Hata kwa Zuena tumejitahidi, lakini tumeanguka. Lakini hilo lioliamua kaka naliona lipo sahihi.
Sawa.
Mm.
Unajua wewe mimi ni dada yangu.
Mm.
Zuena mimi ni mkwangu. Nimekubali kujitolea toka hapo awali mpaka hatua hii, tunapambana mpaka Zuena na yeye awe na maisha yake.
Ndio.
Sasa hivi nimwache yule, baadaye tukusumbua tena yule sisi.
Ndio.
Ndio jambo hili.
Ndio kakaangu, naona na najua tangu tulivyoanza kupambana shoti tumepata. Unajua hata shemeji yako kaniachia yule Zuena kiko hivi tu, lakini tumepambana mpaka leo Zuena kawa mtu mkubwa, tumepata shoti, tumempeleka kafeli, lakini kakangu bado upo juu.
Dada hilo lina shida.
Haya.
Dada hilo wala usijali kabisa yani.
Haya.
Sawa, acha basi mimi niende.
Haya.
Sawa.
Angalia vipi? Eh?
Ndo nimeshaona. Mm.
Eh?
Niona. Mm.
Angalia, sio unaona una alafu bila kuangalia vizuri.
Nimeona.
Sasa utaweza?
Mm. Mm, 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 mm.
Eh?
Eh, eh, mm, mm, eh.
Mbona una kigugumizi?
Ah, ah, niko sawa tu.
Uko sawa?
Mm.
Haya basi nitakuona kama uko sawa. Karibu. Kama uko sawa basi itakuwa vizuri.
Ah, asante. Eh, basi niko sawa tu.
Haya.
Haya, nakwenda.
Haya, nenda. Lini?
Zuena?
Abe,
Eh. Se, ni wewe kweli?
ndo mimi.
Si uko pale?
Nipo.
Zuena! Zuena!
Abe mama.
Habari ya sokoni mwanangu?
Safi, sijui uko utokako.
Salama. Mbona umechelewa?
Nilipitia pale kwa Mmazai, nilimchukua mwanawe, kwa muda kule nikamregesha.
Nilicho kutuma mboga umepata lakini?
Mm.
Huu mzigo ndizi hizi za nani?
Amenipa Chipangwe.
Chipangwe? Chipangwe huyu huyu? Anayeuza ndizi?
Mm.
Kwa mpango
Amenipa tu mama.
Chipangwe. Yeye kazi yake kupita majumbani kuuza ndizi.
Haya.
Haya sawa.
Haya sawa.
Kuuza ndizi. Unampa hela, yeye ndo anakupa ndizi. Leo niambie, kanipa tu wasichana wangapi mwanangu aliyowapa ndizi Chipangwe? Naona Zuena umeanza. Kama mna mambo yenu ya kuongana ongana, mimi Zuena sitaki. Usije ukanigombanisha mimi na mjomba wako. Mimi nimekuzaa tu, lakini uchungu zaidi anao mjomba wako. Usije ukapukapuka ukapata ujauzito ukanigombanisha na kaka yangu. Mimi sitaki. Huyo Chipangwe huyo kama anakutaka basi bora aje hapa ajijulishe, muje mchukuane, muende mkapeane hivyo vitu mnavyopeana mkafaidi vizuri. Lakini mimi kwangu kuniletea vitu vya haramu vya kuongwa ongwa sitaki. Zuena, Zuena chonde. Haya tu. Hey, yani watoto wa siku hizi wana balaa.
Huyo mama naye kashaanza. Ndizi tu hizo anaanza kuongea ongea. Hivyo vitu vingine vitakuwaje?
Bora aje tu huyo Chipangwe tumjue basi.